Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi anajaribu kutumia techniques mbalimbali ambazo ZARI the Boss Lady anazifanya ili kumsogeza karibu Diamond.
Okay.
Sasa hizo techniques ambazo Zari anazitumia, basi Hamisa Mobetto naye bwana ameona aanze kuzitumia.
Apite mle mle.
Sasa watu wakasema kwamba Hamisa juzi juzi tu hapa ameshauriwa, kashauriwa sana na watu Instagram, YouTube, wapi wapi, bwana move on, achana bwana na nani na kuwa karibu na ile familia nini nini nini, fanya mambo yako sijui nini, au sio?
Mm. Mm. Achana nayo mwanaume na hiyo familia. Okay.
Lakini kumove on ni roho ya mtu, mpaka roho ikwambie bwana move.
Kwa sababu wewe yani roho yako ikishafikia hatua kama ikafikia kikomo, ikasema bana kijana pepea, unapepea kweli. Lakini la sivyo, kwa sababu hatujui ni kiasi gani anampenda yule mwanaume, ni kiasi gani anawishi kuwa karibu na ile familia ya Mama Dangote, ni jinsi gani yeye amezama kwa Diamond na hatoki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Lakini mtu anakuja tu juu juu unamwambia achana naye, humjui, labda sheka yukuta sheka hata sheka maagano hata ya damu.
Inakuwa ni shida.
Ashaga chanja ya Diamond akaweka akachana damu yake, yeye hapa akailamba, akainywa, na hapa na kwa maana yake kuna maagano ya damu. Kwa hiyo unaposema eti move on, wakati damu ya Simba inazunguka kwenye mfumo wake wa damu, alafu unamwambia eti move on, ana move damu iko damu yake inazunguka.
Inakuwa ni shida. Sasa unajua bwana, tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye kwa sasa hivi kamnasa Simba ni Zari.
Okay. Ya, ni mtu ambaye kidogo tunasema yupo karibu sana na Diamond.
Yupo karibu sana na Simba
Maanake chochote anachokitaka anaweza akamwambia na akafanya.
na akafanyiwa, au sio?
Umeona, lakini wengine tunaona kabisa kina Tanasha tunamuona yuko mbali kidogo.
Kidogo hapo distance.
Hamisa pia japokuwa yuko hapa Bongo, lakini ni mtu tunamuona vile hana nguvu sana kwa Simba. Yaani hana ushawishi mkubwa kama alivyo ZARI the Boss Lady.
Yeah, Zari.
Maanake anaheshimika sana Zari kuliko Hamisa.
Sasa jana bwana, nadhani hiyo story tumewaletea kwamba Diamond aliweza kuweka clip ya video kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inaonyesha Tiffah pamoja na Nillan wanasema kwamba papa, we are going to the beach to swim, unaona?
Okay. Okay.
Sasa baada ya hiyo video kuwa Diamond kaiweka, Hamisa Mobetto naye bwana akaja kuposti tena video ya vile vile, na wenyewe anasema kwamba we are going to the beach.
Okay.
Sasa hebu tuangalie hapa video ya Zari na video ya Hamisa, au sio?
Utofauti tuone.
Tuangalie kuna tofauti au ni mle mle au vipi, au sio?
Okay. Au ni mle mle.
We're going to the beach to swim. Yeah. And have fun. You got the toys. Yeah. But my name is Fantasy.
We know. We know your name is Fantasy. So where are you going, Fantasy?
I'm going to the beach.
Are you excited?
Yeah.
Are you excited?
Yes.
So kama ambavyo umetoka kuangalia hapo video, nadhani utaona vibe ambalo Tiffah na Nillan wanalo ndo hilo hilo
Na wale watoto kina Fantasy na Dylan.
Fantasy pamoja na Dylan wanalo.
Japokuwa Dylan kidogo kapoa kama anavyopoaga tu Nillan. Mmoja anakuwa mwongeaji.
Tiffah nali wakina Zari, nali wakina Tiffah na Nillan walikuwa na uhojiwa na Zari.
Na Zari, okay.
Vile vile Hamisa Mobetto anauliza wale watoto.
Anamuuliza watoto wake afu ya yote.
Sasa manake yai.
Wakati tunajua wakati unajua wengine ni Bongoland, wengine ni Bongoland na South Africa.
Manake hamna Kiswahili mle.
Lakini hawa hapa kuna Bongo typically. Yaani mwanzo mwisho, lakini yai mwanzo mwisho.
Yai mwanzo mwisho. Kwa sasa kitu ambacho nimegundua, mimi naweza nikasema kwamba wanawake hawa bwana wanajaribu kutumia techniques ambazo wanaona kwamba mbona Diamond aga anapenda tu vibe kama hutu bwana.
Kwa bibi na mimi nikitumia njia hii siwezi ikanipush sikufika sehemu fulani. Kwa
Lakini sasa wale watoto wa Zari wao wote wawili ni wa Mondi.
Lakini huyu hapa mtoto mmoja ndo wa Mondi. Lakini inawezekana tu naye ni njia pia, yani ni njia ya nani Diamond?
Atawaposti?
Hapo ndo hapo pa moto, hapo pa moto sana. Yaani amposti Fantasy mtoto wa Majizo, alafu amposti na Yani hapo itakuwa ni issue kubwa sana hapo.
Eti, Hapo unaona mbali.
Hapo hiyo haiwezekani kupostiwa.
Kwa nini sasa?
Labda angekuwa mtoto wake mmoja tu peke yake anaweza kumposti, lakini wote wale wawili kwamba waposti, hapana. Yani kwanza unajua maneno yatakuwa ni mengi sana, mengi mno.
Maneno.
Kwa sababu unaweza kutoa matumizi, unajipendekeza, simekuwaje majizo, angalia mtoto wako kwa ameshahamishwa kwenye ukoo mwingine.
Umeanza kutoa matumizi na kwa watoto wa watu.
Kwa hiyo unajikuta Diamond kwanza tu hawezi. Diamond unajua naye ni Mnyamwezi. Ni mtu fulani ambaye ni hawezi kujishusha kwanza kwa kupotezea vitu fulani kama hivyo.
Kwa kupotezea vitu.
Hata kama amemtumia clip ana mute, anaendelea kufanya harakati zake zingine. Kwa hiyo hawezi kumposti. Lakini watu wanajiuliza kwa nini Hamisa kaamua kwa kutumia njia za kina anayotumia ZARI the Boss Lady. Maana yake na yeye anataka labda watu wanahisi kwamba anafanya hiki kitu hiki ili na yeye awe karibu na nani? Na Diamond, kama anavyofanyaga ZARI the Boss Lady, kwa sababu labda amefikiria njia zipi ambazo zikamshawishi Diamond akawa karibu na mimi. Njia gani naweza kaitumia?
Njia gani naweza nikapita hapa mwisho wa siku nikaitwa jeshi?
Haraka haraka tu nikatoa hata komando. Ni njia ipi ambayo Diamond ataendelea kuniheshimu na mimi? Lakini ZARI nani yule Mange Kimambi alimshauri kwamba hivi, wewe usijipendekeze, kaza, uwe cha msingi uwe karibu na nani? Na Simba, lakini wewe mwingine wengine, familia wengine, ndugu ndugu na jamaa, piga chini.
Kwa hiyo anachotafuta sasa hivi ni technique ya kumweka Simba karibu.
Karibu Diamond awe karibu, si ni nini mnaenda mnafanyeje? Akimhitaji anakuja. Diamond anataka kitu fulani anatuma, Diamond anataka kitu fulani anafanya. Kwa maana yake anachokitaka ni awe na nguvu kama ZARI alionayo kwa Diamond. ZARI ana nguvu sana.
Nani?
ZARI ana nguvu sana kwa Mondi. Yaani Mondi hata ongee vipi, lakini ZARI kwa ZARI ni mdogo. Yaani akifika tu ZARI akisema kwamba juzi unajua ni tulikuwa tunafanya ile dog grooming, ile tulikuwa tunasafisha mbwa, kwa hiyo tunataka sasa hivi kitu fulani, tunataka pesa kitu fulani. Diamond anasema basi pa namalizia show, nikimaliza tawatumia hela. Kwa maana yake ZARI ana sauti, yani akasema okay, nataka kitu fulani kifanyike leo.
Si ndio baby mama wa kwanza.
Akawa anapewa heshima yake.
Alafu tena hela. Hivi mtu unajua hata kama una hela lakini unakutana na mwenye hela mwenzako, unamheshimu.
Amekuwa okay. Huenda Diamond aga anakopa hela kule kwa ZARI. Nikopesha basi kama milioni ngapi hapo, nimepelea kidogo nitakurudishia mwezi ujao. Sure. Unajua mambo haya bana, unamuona Diamond labda ana pesa, kumbe sometimes anafikiaga hatua anayumba yeye mwenyewe.
Eti anakopa kwa ZARI.
Anamwambia sasa ZARI una shilingi ngapi hapo sasa nikopesha bwana, akamwambia kwenye account kuna B moja, mimi nikopeshe milioni 500 hapo nitakurudishia mwezi ujao. Possible, inawezekana. Ushangaa anaanza kuandikia ujumbe, mtu unakopa hela haurudishi, unategemea nini? Eti unajifanya una hela. Wewe inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo
Watu kama huyo, mtu kama ZARI ukishamkopa, hiyo unatakiwa unaye urafiki mwanzo mwisho.
ya vipi umeamka salama? Ukishazingua tu wiki moja, mtu umemtoa kwenye maisha, alikuwa hana kitu chochote, alafu anajifanya jasiri muongoza njia. Kwa hiyo ndio hivyo bana, mtu mwenye pesa zake, Diamond ana pesa na ZARI pia ana pesa, kwa hiyo wanashaurianaga mambo ya kipesa pesa. Kwa hiyo HAMISA na yeye kapita mle mle. Acha tuone itafikia wapi hii movie. Japo watu wanaanza kumwandama jamani, na nashukuru nanili mtandao mbovu.
Ya.
Ingekuwa mtandao ni full kujiachia kama zamani, angetukanwa sana. Lakini kwa sababu asifa wanaingia wachache kama ufalme wa mbingu. Tutabaki wachache tu tunazoziona hizi taarifa hizi za mtandaoni. Maana sasa hivi mambo mtandaoni hapaeleweki. Mambo pamekaza, ni pamoto tunasema.
Vyuma vimekaza.
Ni hatari. Yaani asibi Insta unaingia wachache sana kama peponi. Yaani mpo wachache tu mabudika, yani wengine hawana, yani asiwa wameshapotea kabisa. Ni wachache sana.
Hatari sana. Bwana, ndo hivyo. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.